Cheki yenu ya 284,000.
Ndio awamu ya pili baada ya awamu ya kwanza ya pesa za NGCDF kutolewa kwa shule zilizoko ndani ya eneo bunge la Kabuchai,
This Kanoduka Girls 208,000.
huku zaidi ya wanafunzi 10,000 wakipata mgao huo kwa awamu ya pili, huku zaidi ya shilingi milioni 10 ikitolewa. Majimbo Kalasinga ni mbunge wa eneo bunge hili la Kabuchai.
Tunapeana leo pesa ya bursary ya wanafunzi ambao wako kwa secondary schools zenye ziko outside Kabuchai constituency, na Monday next week, Jumatatu tena siku kama hii, tutakuwa hapa tena tukipatia university and colleges. Mimi kama mbunge wenu, kama tumepanga total amount of bursary we are giving out, if it is 50 million or 45 million, mimi huwa nasema tuende nje tupatiane forms democratically.
Majimbo amesema kuwa pesa hizi kutolewa mapema ni kuwawezesha wanafunzi kuwa na wakati mzuri wa kusoma badala ya kutumwa nyumbani mara kwa mara, huku akiwasihi walimu wakuu kuwa na subra hususan wakati mgumu ambapo taifa hili linazidi kushuhudiwa.
Napeana pesa kwa mashule zetu. Principal wangu wako hapa. Ni kwamba nataka ku minimize time ya watoto kutembea kwa barabara wamefukuzwa fees. If you do that, there are two things you are achieving. One, unasaidia mtoto apate good grade, na two, unasaidia shule simalize syllabus haraka.
The government does not pay money for boarding or day school in terms of lunch program. Hiyo ni jukumu la mzazi yenye inajulikana Kenya mzima. So, as a parent, you got your share to contribute ili mtoto wako apate elimu.
Licha ya wanafunzi hawa kupata pesa hizo, wametakiwa kutia bidii masomoni ili waweze kuibuka na matokeo bora mwishoni mwa mwaka.
Once I also a student, you will become the product of your own decision. What you decide is who you will become.
We want to encourage you to work hard. Tafadhali work smart and ensure that you get the best grades.
Sani Matano, Mpakani TV, eneo bunge la Kabuchai, kaunti ya Bungoma.
Kibabii Boys High School.